Mheshimiwa baba yetu Nabii Mkuu, tunayo heshima kubwa kusimama mbele yako, kituo chako cha watoto cha Tupendane, ambaye leo tumekuja kushukuru. Tunafanya hivyo kila mwaka kwa sababu ya watoto wetu wanasoma katika shule mbalimbali. Lakini pia tumekuletea zawadi na kupanda mbegu, lakini umetupa baraka, tutakuimbia wimbo na naomba kwa heshima, kwa sababu zawadi ni ya kwako, lakini tuifungue ili tuweze kukukabidhi. Naomba wale gwaride basi kwa dakika moja tufanye hiyo kazi ili tuweze kumkabidhi baba kwa heshima.
Scout, at ease. Attention, at ease, attention. About turn. About turn. Salute, half salute, drop. Salute, half salute, drop. Come on and change. Scout, at ease, attention. Floor party up.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, tuliona kwamba kila mwaka tunapokuja lazima tulete kitu kama ishara ya kazi kubwa unaifanya kwa vituo vya watoto. Kwa hiyo tumekuletea zawadi yetu hii kidogo, utakuwa kila ukipita pale ukumbuke kwamba kituo chako cha watoto yatima na vituo vingine ambavyo umevisaidia. Kwa ishara hii ya upendo, naomba uipokee zawadi hii.
Geuka hivyo hivyo baba.
Tujipange.
Shukuru sana kiongozi wa kituo hiki kinaitwa Tupendane. Nashukuru sana kwa kweli, wamedumu kufika hapa mara kwa mara na mimi nakumbuka mwaka jana nilisapoti kituo chenu. Nafikiri balozi aliwapatia, ilikuwa milioni 10.
Ndio baba. Ndio baba.
Yes, kwa hiyo na pia tuliwasupport chakula pia.
Chakula baba.
Sawa sawa kama tutakavyofanya mwaka huu pia tuwasupport chakula, na bado nafikiria tena ni wasupport fedha, kwa hiyo bado nafikiria, lakini nafikiri mtaipata hiyo taarifa kupitia balozi.
Amen. Ndio. Amina. Asante sana baba.
Kwa hiyo nawashukuru sana pia kwa nyimbo nzuri, watoto mmeimba nyimbo nzuri sana. Nilikuwa nacheka hapa wakati mnaimba, mama alikuwa ananiangalia, alafu wakati mnaimba ule wimbo GeorDavie wetu. Unajua unaposema GeorDavie wetu alafu mama ananiangalia, ni kama vile sio wa kwao. Sasa unajua ukiwa kiongozi mkubwa hui tena wa familia. Ndio maana watoto wako inabidi uwalipe kwa kuwa watoto wako. Unawalipa compensation, fidia, kwa sababu hawatakaa na wewe kula pamoja, hawatakuwa na muda na wewe, hawatataka hata wakati wanataka kucheka na wewe hawataweza, kwa sababu ratiba zako hazishikiki. Kwa sababu hiyo inabidi uwalipe fidia. Kwa hiyo mimi huwa nawalipa fidia wanangu, kwa sababu ni ngumu sana kusema kwamba tutaenda na baba leo, tukitoka tunakaa tunakula tunapiga story usiku, mchana, asubuhi, jioni, ni haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana mnajua kwa sababu gani haiwezekani? Kwa sababu wameshaimba GeorDavie wetu. Kwa hiyo sio wa kwenu, ni wa watu. Kwa hiyo inabidi kuridhika na hali halisi. Mimi nakushukuru sana Ni mkurugenzi Mkurugenzi wa kituo hicho.
Ndio baba.
Kwa hiyo nakushukuru kwa kuendelea kuwahifadhi watoto na kuwahudumia. Kituo chenu kina watoto wangapi?
153.
153.
Ndio vile vidogo havijaweza kuja, wako pale, na kwa sababu ya logic ya usafiri pia ni gharama kidogo, huwa tunajigawa. Wanaweza kuja sasa, wanakuja wengine wanakuwa wametulia kidogo nyumbani.
Oh.
Kwa hiyo wengine wako nyumbani pia.
Hebu ni refresh kidogo background zao zinakuwaje? Wana kifupi tu dakika moja.
Kifupi baba, hapa kuna watoto yatima, kuna watoto wanatoka kwenye mazingira magumu, lakini kuna watoto wanaoishi kwa matumaini.
Aha. Mtafanya vizuri wote katika maisha yenu.
Amina.
Mtafanya vizuri. Basi Mungu akibariki kituo chenu kizidi kufanya vizuri zaidi.
Amina.
Asante sana. Asante sana.
Asante baba.